Mbegu. Upande wa kambale wako kama 350. Ninao vifaranga wanakaribia 600,000. Upande wa sato wako vifaranga 400 na kitu. Kambale hawezi akataga mayai akiwa amewekwa kwenye maji yaliyotulia. Yeye anataka mfumo wa maji yanayoenda. Kwa hiyo na totolesha kambale kwa njia ya sindano.
Tumemsikia Gaddafi. Je, utaalamu huu wa utotoleshaji unafanyikaje?
Unatakiwa uwe na samaki watatu. Mmoja awe ni jike ambaye ndiye utakayemtumia kumchoma sindano. Mwingine awe ni dume. Na unashauriwa unapotaka kuzalisha samaki uchague wenye ukubwa unaolingana. Na huyu watatu haijalishi awe dume au awe jike, kwa sababu malengo ya huyu ni kutoa pituitary gland yake kumchoma samaki jike. Kwa hiyo unamuua samaki mmoja, unatoa pituitary gland, unamchoma samaki jike. Baada ya kuwa umeisha choma samaki sindano, baada ya masaa 17 unakamua yale mayai. Ukishakamua mayai, unachukua samaki dume na yeye pia unamuua. Ukishamuua unampasua hapa tumboni, unatoa spamzi zake, unachanganya na yale mayai. Ukishachanganya spamzi za huyu dume na yale mayai, unachukua yale mayai utakuja kuweka humu ndani juu ya ineti. Baada ya kuweka hapa juu ya ineti, na hizi chupa zinatakiwa ziwe katika sistimu hii kwa muda wote wa masaa 48 wakati mayai yako humu ndani. Baada ya masaa 48 kukamilika, tayari vinakuwa vimeisha totolewa vile vifaranga, na inatakiwa vitoke humu ndani ili usafishe eneo, uhakikishe limekuwa safi. Tunawarudisha tena humu mpaka siku 5, kwa sababu kifaranga anapokuwa ametotolewa, anatotolewa na egg yolk. Ile egg yolk anatumia kula kwa muda wa siku 5. Baada ya hizo siku 5 kuwa zimekamilika, ndio unaanza kumpa chakula cha kawaida.
Baada ya samaki kutotolewa, huandaliwa chakula maalum chenye mchanganyiko wa dagaa, mashudu, unga wa mahindi na mafuta ya kupikia, na kisha kuchanganywa pamoja kwa kutumia mashine ya blender. Samaki wanaendelea na maisha katika maji, lakini wanaposikia kengele hutambua muda wa mlo umewadia, na ndipo